Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili la gredi ya tatu ambalo tunaweza kusoma hadithi. Hadithi ambayo tutaisoma leo inahusu msichana ambaye anaitwa Linda. Hadithi yetu inahusu msichana ambaye anaitwa Linda. Basi ningependa tuwe makini, tuweze kusikiliza kwa makini, manake mwishowe tutaweza kujibu maswali. Maswali haya kumbuka, yatatokana na hadithi ambayo naenda kuisoma kwa sasa. Nikianza, Linda alijiunga na shule ya msingi ya Mwangaza mwezi wa Mei. Alikuwa amehama shule ya msingi ya Jiinue. Mamaye alihamishwa kikazi mwezi wa Aprili. Linda amekuwa akitia bidii masomoni. Katika mwezi wa Juni, Linda alipata rafiki mwingine katika shule hii. Rafiki yake Linda anaitwa Justina. Wanaishi mtaa mmoja pale mjini. Tangu mwezi wa Juni, Linda na Justina wamekuwa wakisoma pamoja. Wao hufanya mazoezi ya masomo yao pamoja wikendi. Linda atafanya mtihani wake mwezi wa Novemba tarehe 2. Katika mwezi huu wa Septemba, Linda amekuwa akifanya mazoezi mengi. Mnamo Novemba tarehe 1, Linda na wenzake wataelekezwa namna ya kufanya mtihani. Wataonyeshwa namna ya kuandika majibu. Watatakiwa kuwa waangalifu wanapotumia karatasi ya majibu vizuri. Mtihani huu utafanyika kwa muda wa siku 3. Baada ya mtihani, Linda atamtembelea mjomba wake ambaye anaishi Mombasa. Huu utakuwa mwezi wa Desemba. Mjombaye anayeitwa Pato atakuja kumchukua. Wataondoka tarehe 7. Linda atatarajiwa kurudi kwao Desemba tarehe 24 mwezi wa Januari. Linda atajiunga na kidato cha kwanza. Basi pale kuna maneno ambayo yametumika kwenye hadithi, kwa tumeweza kuelezwa kwamba Linda alijiunga na shule ya msingi. Basi tuna shule ya msingi. Shule ya msingi ni shule ipi? Hii ni shule ambayo imeanzia pale kuanzia darasa la kwanza ama ukipenda gredi ya kwanza. Imeelekea la pili, la tatu, la nne, tano, sita, saba hadi 8. Basi ile pale ni shule ya msingi. Vile vile tumeweza kuelezwa miezi vile zimefuatana, mambo ambayo yatatendeka. Kwani kwanza tumeweza kuambiwa kwamba alijiunga na shule ya msingi ya Mwangaza mwezi wa Mei. Basi tuna pale jina Mei. Mei ni mwezi wa mwaka ambao ni mwezi wa 5 kwenye kalenda ama kwenye mwaka. Vile tumeelezewa kwamba alikuwa amehama shule ya msingi ya Jiinue. Mamaye alihamishwa kikazi mwezi wa Aprili. Aprili mwezi wa 4, Aprili mwezi wa 4 katika mwaka. Basi huu ndio mwezi ambao mamake alihamishwa kazi, kwani aliweza kupelekwa kazi mahali pengine. Kwanza tunasema kuhamishwa. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema to transfer. Kwa hivyo mamake aliweza kuhamishwa na kupelekwa kazi mahali pengine, basi naye ikabidi naye Linda aweze kubadilisha shule ambayo alikuwa anaisoma hapo awali. Vilevile tumeweza kuelezwa tuna mwezi kama Juni. Juni ni mwezi ambao ni wa 6 kwenye kalenda ama mwezi wa 6 wa mwaka. Vilevile tumeweza kupata Novemba. Novemba vilevile imetueleza. Basi Novemba, kumbuka, ni mwezi wa 11 katika mwaka. Kama unaweza kumbuka hapo awali tuliweza kujifunza miezi ya mwaka. Basi tuliweza kutaja Mei, Aprili, Juni, Novemba. Vilevile tumeweza kuelezwa kuna mwezi ambao tumetajiwa ambao ni Septemba. Septemba ni mwezi wa 9.
katika mwaka. Vile tumeweza kuambiwa tuna Desemba ambayo ataweza kusafiri. Desemba ni mwezi wa 12 ambao ni wa mwisho katika mwaka, na naye tumeweza kuelezwa kwamba atarejea kwao Januari. Januari ni mwezi wa kwanza katika mwaka, mwezi wa kwanza katika kalenda. Vilevile tumeweza kuelezwa ya kwamba ana mjomba. Tuna neno mjomba. Nini maana ya mjomba? Kumbuka mjomba ni kaka ke mama. Mjomba ni ndugu ya mama. Kisha tuna kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza ni mwanzo wa shule ya upili. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema secondary school. Kwa hivyo kidato cha kwanza ni shule ya upili. Basi pale tumeweza kuelezwa kwamba mnamo mwezi wa Januari Linda ataweza kujiunga katika kidato cha kwanza ambaye ni shule ya upili, ambaye kwenye lugha ya Kimombo tunasema form 1. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kueleza mambo kadha wa kadha. Vile vile tumeweza kujikumbusha miezi ambayo inapatikana kwenye mwaka, kwani imeweza kutajwa pale kwenye hadithi. Basi na baada ya hapa tutaweza kuyajibu maswali. Natumai ulikuwa makini, manake huu ni wakati ambapo utajibu maswali. Kumbuka maswali haya yanatoka kwenye hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi. Basi kwenye zoezi letu la leo tutajibu maswali. Natumai ulikuwa makini pale wakati ambapo nilikuwa nasoma ile hadithi. Basi ni wakati ambapo tutaweza kujibu haya maswali. Swali la kwanza, Linda alienda shuleni mwezi wa, pale kuna pengo, basi utaandika mwezi ambao Linda aliweza kwenda shuleni. Swali la pili, tumeanza na pengo, alihamishwa mwezi wa Aprili. Ni nani aliyehamishwa mwezi wa Aprili? Tatu, Linda na Justina walianza urafiki mwezi upi? Ni mwezi upi ambapo wasichana hawa wawili walianza urafiki? Kisha swali la nne tuna pengo, atafanya mtihani mwezi wa Novemba. Ni nani ambaye atafanya mtihani mwezi wa Novemba? Kisha swali letu la mwisho, mwezi wa Desemba Linda ataenda kumtembelea Pengo. Basi pale utaweza kueleza ni nani ambaye ataenda kutembelewa na Linda mwezi wa Desemba. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi. Natumai utaweza kuyajibu maswali haya kutokana na ile hadithi ambayo tumeisoma. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.